Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena kuendelea na sehemu ya pili ya kipindi tulichoanza wiki iliyopita chenye kichwa cha habari kinachosema miiko. Na kipindi hichi kinafundishwa na si mwingine bali mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela, mchungaji mkuu wa kanisa la Houston Umoja Church. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante dada Priska, nikushukuru wewe na dawati zima la Bible Study, na niende kuomba. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu ambao ni mwingi siku zote katika maisha yetu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho Bwana tunakwenda kuwa nacho. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Minister Gilbert Rwela ambaye umemwandaa kwa ajili ya kusimama katika zamu kwa majira na wakati huu. Sasa Baba, tunamweka mikononi mwako anapokwenda kuleta ule ujumbe juu ya miiko. Simama naye kama ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba yangu mimi Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry Mkony, Dada Jimmy Msemo na Dada Hilda Byabato-Curry, tunapenda kuwakaribisheni tena katika kipindi kingine tena cha Part 2 Miiko ambacho kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Sana sana Priska, na vile vile mshukuru mchungaji Absalom Nasua kwa kutufungia kipindi chetu kwa sala hii ya jioni. Karibuni sana katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Tatu ni ile ile kama mlivyosikia miiko, na namuona vile vile mtumishi wa Mungu mchungaji Rwela yuko standby tayari kuingia. Kama kawaida basi kumbuka line zetu kwa hivi sasa zipo katika mute tutakapofika ule muda maswali na majibu, na tunafahamu last week maswali ya pamba moto kweli kweli. So I'm excited wait kuona siku ya leo itaenda vipi. Itakuwa dakika kama 43 zijazo kuanzia hivi sasa utaingia katika sehemu ile ya maswali na majibu. Lakini kumbuka basi, kwa sababu hii ni Bible study, ni vizuri ukiwa na Biblia yako, either ni hard copy ama ni electronic, kalamu na karatasi vile vile, ili uweze kunukuu yale ambayo umeyapenda ama vile vile swali ambalo limeweza kujitokeza wakati unasikiliza hili somo. Na kwa mara ya mwisho basi tunakuomba uwe shemasi, kama ile message uliotumiwa, ile file uliotumiwa, iforward kwa watu wengine popote pale walipo duniani wanaozungumza lugha ya Kiswahili, ukiwa taarifa kwamba Bible study ya leo imeanza na hii ni katika zile ambazo hutegemei kuzipita. Sehemu ya kwanza basi iliongozwa na Wakorintho wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 9 mpaka 13. Hicho ndo kichwa ambacho kimetukalia katika somo lile la miiko, yani tabu. Na vile vile tulipata nafasi ya kuangalia Petro wa kwanza mlango wa 2 mpaka wa 9, Timotheo wa kwanza vile vile 4 na 12, na tukamalizia na Marko 9:42. Mwalimu alikuanzia zaidi katika ile miiko yenyewe, aliweza kuitamka kama 8, alifundisha mitatu, alifundisha kuhusu miiko ya mavazi, miiko ya usemi na miiko ya mahali. Kwa siku ya leo ataendelea katika miiko ya vyakula na vinywaji pamoja na usafi na mwenendo wa kimaisha, na muda ukiruhusu vile ataingia katika miiko ya kazi. Bila kupoteza muda basi naomba nimkaribishe moja kwa moja mchungaji wetu wa kanisa letu pale Umoja Houston, mchungaji Gilbert Rwela anaingia katika sehemu ya pili ya miiko, na tutaanzia katika ile point ya vyakula na vinywaji. Karibu sana mtumishi.
Amen, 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 amen. Sana Jerry pamoja na dada Priska pia kwa kuwa tayari na kuweka kipindi tayari kwa ajili ya watu kupokea na kujifunza. Tunajifunza kwa pamoja. Mimi nimepata hili somo na kichwa cha somo, lakini wote kwa pamoja tunajifunza. Kwa hiyo nashukuru kwamba umeweza kunipa utangulizi mzuri na sitakuwa na haja ya kuomba.
Na katika mtiririko ule ambao nilikuwa nimewapa na nimejaribu kuadjust, nitaanza na sehemu ya usafi, alafu nitaenda sehemu nyingine, na nafikiri nikiweza kupata tatu itakuwa vizuri zaidi. Nataka hili somo tulimalize nifike by na dakika saa 1:40, 43 niwe nimemaliza. Tuende katika kuchakata maswali na kwa kushirikiana. Kwa hiyo nitaanza na upande wa usafi na nitasoma katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 8. Mathayo 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na kabla sijaenda mbali sana, ni kwamba ninapozungumza usafi, sizungumzi usafi wa mavazi wala sizungumzi usafi wa mwili, nazungumza usafi wa moyo. Kwa Kizungu wanasema purity au pure, yani bila kuwa na takataka ndani yake, usafi wa moyo. Ndio maana wanasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Na pia nafikiri hii mistari niisome yote, alafu nitaingia katika kuzungumzia hilo swala. Tukisoma pia katika Timotheo wa kwanza ambao tulisoma wakati ule sura ya 4 na mstari wa 12, analizungumzia pia hilo swala. Mstari wa 12 amezungumza mambo kadha wa kadha, lakini mwishoni amelitaja pia. Anazungumza ule mstari wa 12, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hazungumzii usafi wa mwili, anazungumza purity ya moyo. Naende pia katika Zaburi ya 24, nasema nisome hii mistari niimalize, alafu ndio nianze kuelezea. Zaburi ya 24 na kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nazungumza habari ya moyo mweupe, ni kitu kile kile. Kwenye Kizungu ni pure heart. Kwa hiyo mstari wa 3 anaanza kusema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, pure heart. Ndio hiyo hiyo, ni kitu hicho hicho, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Alafu tunamsoma Daudi, ule mstari ambao aliuzungumza Daudi, ambao watu wengi wanausoma katika Zaburi hiyo hiyo ya Zaburi ya 51, so katika kitabu cha Zaburi 51 na mstari wa 10. Daudi anazungumza kwamba uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi. Yaani hapo Daudi ni kwamba alikuwa amekosa of course, lakini sasa anafika mahali anamwambia Mungu, uniumbie moyo safi, moyo ambao hauna uchafu, moyo ambao hauna takataka, moyo ambao ni mzuri kabisa. Hapo huyo ni Daudi analizungumza hilo swala, hiyo Zaburi sura ya 51 na mstari wa 10. Naenda polepole ili tuweze kucatch up hii mistari kama unaandika, lakini pia itatumwa kwa Kiingereza sema create in me a clean heart, and renew a right spirit within me. Uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa hiyo huo mstari wa 10, uniumbie moyo safi, a clean heart. Ukishasafisha kile kitu kinakuwa safi. Na mstari wa mwisho nitakaosoma utakuwa ni katika Mithali ile sura ya 22, Mithali 22 na mstari wa 11 na kuendelea kidogo pale. Ngoja nisome pale tena kwa faida yako ambaye huna Biblia karibu. Mithali 22 na mstari ule wa 11 na kuendelea kidogo. Apendaye usafi wa moyo. Anayependa moyo ulio safi, apendaye usafi wa moyo. Unajua kama unavyozungumza moyo huwezi kuwasafisha kwa sabuni, huwezi kuwasafisha na kila kitu, na kitu chochote kile. Ndani ya moyo anazungumza kuwa na kusiwe na vitu ambavyo vinasababisha Kutenga na Mungu. Anasema hivi, apendaye na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Mfalme atakuwa rafiki yake. Na mstari wa 12 anasema, macho ya Bwana humhifadhi mwenye maarifa, bali huyapindua maneno ya mtu haini. Okay, tuache hilo. Sasa hiyo ni mistari ambayo nataka tuwe nayo katika habari ya pure au usafi wa moyo. Tunapozungumza habari ya usafi wa moyo, ni kwamba maneno, ukiwa wewe ni rafiki yangu, ukiwa wewe ni mtu hata kama si rafiki yangu, maneno unayoniambia yawe kabisa yametoka moyoni mwako. Isije kawa unaniambia kitu hapa, lakini baada ya kutoka ndani umeweka kitu kingine. Huo ndio uchafu ambao tunazungumza unakuwa ndani ya moyo wa mtu. Wewe unakwenda labda mtu labda anakuuliza kitu, umesema kwa kweli nashukuru sana pale ulifanya vizuri, lakini ndani ya moyo ukitoka pale unaenda mwambia mtu mwingine, pale bwana yule, yani pale aliniudhi, lakini hujamwambia. Hapo usafi wa moyo haupo. Unaongea naye, unacheka naye, lakini ndani una ajenda nyingine. Hapo usafi wa moyo haupo. Usafi wa moyo haupo. Na hiyo mara nyingi inatupata watu wengi sana, watoto wa Mungu, watu ambao tunajiita ni Wakristo. Unakuwa umebeba wanasema beef ndani, unatembea nalo, unatembea nalo. Ni afadhali yule mtu ambaye anakuonyesha live kwamba sikutaki, sikutaki, nikikununia nimekununia, lakini yule mwingine anacheka na wewe, anakula na wewe, anaongea na wewe vizuri, lakini ndani ana ajenda tofauti na wewe unacho. Na hayo utakuja kuona hata baadaye, utakuja kuviona baadaye, lakini inakuwa wakati mwingine imeshakuwa too late. Unaona, anakuongea vizuri mkiwa pamoja, lakini anapotoka pale anakuwa ni mtu wa, wanazungumza nini kitu kwa Kiswahili wengine wanasema jino pembe, anacheka tu, lakini ndani ya moyo ni mweusi ti. Huo hiyo sio pure in heart. Wewe sio mtu ambaye uko pure katika moyo. Wewe ni mtu wa hatari. Mimi ni mtu wa hatari kama nitakuwa hivyo katika ufalme. Nazungumza katika ufalme wa Mungu, kwa sababu roho kama hizo zinapoingia katika kanisa, najua tunazungumza habari ya miko, habari ya miko. Mtu itakapofika mahali unazungumza vitu ambavyo si sahihi, ambavyo vilivyoko ndani ya moyo wako ni tofauti na vile unavyovimaanisha, ni kweli hakuna mtu atakaye kuhukumu pale ulipo, hakuna mtu atakayekufuata, atafanya nini. Lakini kama tabia kama hizo zinapokuwa zinaendelea kwa Mkristo, inatakiwa iwe ni mwiko kwa hivyo. Inatakiwa ujitenge na tabia ya namna hiyo. Inatakiwa kama Paulo alivyokutana na Petro pale Galatia. Amekutana na Petro njiani huko. Petro alikuwa ni mtu, si kwamba kawaida tunasema mtu ambaye si msafi ndani ya moyo kawaida ni mnafiki. Mnafiki. Petro ambaye alikuwa anahudumia Wayahudi wenzake, Petro ambaye alikuwa anahudumu katika masinagogi huko, lakini pamoja na kwamba alikuwa ni mtu wa Mungu, ilifika mahali akakutana na Petro na Paulo ambaye alikuwa yeye amepewa injili ya watu wa mataifa. Lakini katika zile taratibu za Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kula na watu wa mataifa. Sasa Petro ambaye alikuwa anajua hiyo sheria, Petro ambaye alikuwa anajua hiyo sheria, naye akaanza kugeuka. Paulo anazungumza kwamba akageuka, akatwaliwa na ule unafiki. Naona sasa ikafika mahali sasa Petro anaanza kile alichonacho moyoni hakionyeshi tena mbele ya watu. Ndani ya moyo wake kiko kitu kingine, anachowaambia watu ni kitu, anajitenga na mataifa. Sasa mtu ambaye hakuwa mnafiki alikuwa ni Paulo. Akamwambia live, akamwambia hii ilikuwa inapaswa, yani ilipaswa iwe kitu kama hiki. Lakini Petro alikuwa pengine anaona anafanya kitu sahihi, lakini kwa kuwa alishakuwa ni Mkristo, alikuwa ni mtu ambaye ameshaoshwa na damu na ameshakaa na Yesu kwa muda mrefu, itakiwa iwe ni mwiko kwake kufanya kitu kama hicho.
Ni kweli alikuwa anataka wafurahishe Wayahudi wenzake, lakini pia alikuwa na mataifa alikuwepo pale. Kwa hiyo ilitakiwa asimamie haki. Kwake ilitakiwa iwe ni mwiko, pamoja na kwamba alikuwa anajiona hatendi dhambi, lakini kwake Paulo aliweza kuinoti akasema, huu ni mwiko, umeruka mpaka, umeenda mahali pengine. Kilichoko ndani ya moyo wako, anasema unajua wazi wewe unachokihubiri ni tofauti na hiki ambacho unakifanya hapa. Kwa hiyo Paulo alikuwa mwazi, hakuwa mnafiki. Angekuwa ni mtu mwingine angeambia lakini kweli hapa tufiche, hapa tufanye, lakini yeye alisimama na haki. Kwa hiyo ile hali ya unafiki haikuwepo. Hiyo unaweza ukaisoma katika Paulo anapokuwa anamkemea, ukaisoma katika Wagalatia sura ya 2 na mstari ule kuanzia mstari wa 11. Wagalatia sura ya 2 kuanzia mstari wa 11. Anazungumza kitu naweza nikakusomea kwa kifupi. Lakini Kefa ambayo ni Petro alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa ambao ni Wayahudi. Na hao Wayahudi wengine walijigeuza pamoja naye, na hata Barnaba pia alichukuliwa na unafiki. Ndio maana naingiza neno unafiki wao, kwa maana mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye ni Mkristo, ndio nazungumza habari ya miko, kwake unafiki inatakiwa, unafiki hautakiwi kuwepo. Nakumbuka zamani tulipokuwa tukikua katika kitu kinaitwa Tan Youth League na vitu kama hivyo, katika mambo ya siasa, vyama na nini, nasema walikuwa wanazungumza neno moja, wasema rushwa kwangu ni mwiko, eh? Kwamba kama unapokea rushwa, lakini kwangu rushwa kwangu ni mwiko. Nimefupisha hapo, rushwa kwangu ni mwiko, yaani kwamba unaweza ukaipokea, lakini kwako wewe ambaye ni mwamini, unakitumikia chama fulani au uko mahali una imani yako inakwambia rushwa kwako ni mwiko. Na Wakristo kwetu unafiki inatakiwa uwe ni mwiko, sababu unaweza ukaufanya na ukaendelea na maisha yako kanisani, unafanya shughuli zako kanisani, unatumika vizuri, lakini kama kuna unafiki ndani yako, kujua huo unatakiwa uwe ni mwiko, kwa sababu inakupelekea kutenda dhambi. Ndio maana hapa Paulo anamwambia Kefa au Petro kwamba ulistahili hukumu, ulikuwa unafanya vitu vinaonekana ni sawa, lakini nafika mahali kwamba unaanza kujitenga na hawa watu, halafu watu wengine wanachukuliwa na unafiki wako. Hata akina Barnaba ambao walikuwa kweli wanaonekana wamemjua Mungu, na wenyewe wanachukuliwa na unafiki huo, na wengine ambao walikuwa wamefuatana na wewe wanajitenga, wanakuambatana na wewe, kiasi kwamba hawa watu wengine wa mataifa wanatayarika. Unafiki, amini, Mkristo anapofanya kitu cha kioja, ikafika mahali ambapo inaonekana kwamba katika standard ya Mkristo haitakiwi kuwa hivyo, inakuwa ni mwiko, lakini baadaye inakupelekea kuja kwenda kwenye dhambi. Mwanzoni unaweza ukaliona si dhambi, lakini baadaye linakwenda kuwa dhambi, kwa sababu linaweza likafanya watu wengi wakaanguka dhambini, kama hapa Petro ambacho alikuwa amekifanya. Anazungumza habari ya moyo mweupe, amezungumza vitu vingine, vitu kama hivyo, unafiki. Tunazungumza hiyo roho ya, tunasemaga ile roho, nasema roho ya kosopata. Kosopata ni ile roho ambayo mtu akipata, wewe ndani yako unaumia. Ukionekana biashara ya mtu imefanikiwa, wewe unaumia. Ukionekana fulani amefanikiwa katika eneo fulani, roho yako inaumia. Lakini ukutana naye unasema, oh, Bwana asifiwe, Mungu akubariki jamani, taendelea kuombea ufanikiwe katika shughuli zako hizo. Lakini ndani ya moyo wako unapiga vita huyo mtu. Hiyo ni roho, huyo inatakiwa iwe ni mwiko kwako. Usafi, usafi, usafi wa moyo kwa mwana, sitaki kusema kwa mwana mmoja, kwa Mkristo yoyote, kwa mwamini yoyote, unatakiwa ujitahidi kuwa na moyo ulio safi, pure heart, pure heart. Na nilipokuwa katika kusoma hili somo pia nikapata, yani hii miko iko miko mbalimbali ambayo nimekuja kuongezea hapa katikati. Yani naona kama niongeze tu huu mmoja ambao itakuwa mingine kuna mwenendo, lakini niongeze mwiko wa marafiki. Naomba niachie hilo la usafi, niliachia hapo, tuendelee huko mbele, lakini niingie kwenye mwiko mwingine ambao ni company.
Nimeweka kwa Kiingereza ni company, lakini niseme kwa Kiswahili ni marafiki. Anaweza asiwe rafiki, lakini ile company ambayo watu naoambatana nao, lakini kwa Kiingereza kizuri ni kwa lugha ambayo inaweza ikaeleweka vizuri ni company, watu unaoambatana nao katika shughuli mbalimbali. Sasa ukisoma katika Zaburi, unaweza ukawa unatembea na marafiki, si kwamba unafanya dhambi, lakini inafika mahali inabidi iwe mwiko kutembea na watu wa aina fulani. Si dhambi kutembea nao, lakini unapoendelea kutembea nao, kuongea nao, kufanya nao shughuli kadha wa kadha, inakufikisha mahali ambapo watu wanaona kwamba hii hakutakiwa kuwa katika lile kundi, hakutakiwa kuwa pale mahali, hakutakiwa kuongea na wale watu, kwa sababu inavyoonekana pale, yani unawakwaza watu wengine kuingia katika ufalme. Nisome katika Zaburi kwa habari ya company au marafiki. Zaburi 1:1. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Yani mwanzo kabisa, yani hata hujaenda mbali. Zaburi ya kwanza, Zaburi namba 1 na mstari wa kwanza. Na Biblia inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Hiyo ni moja, hiyo nakusomea. Hiyo ni ya pili. Mstari mwingine nataka uandike ni utasoma katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Ngoja na yenyewe nikusomee Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 33, na Biblia inasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Alafu nitakusomea Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 6, na nitasoma mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Mstari wa 14, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Anazungumza, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Hiyo ni mistari. Kabla tujaenda huko, nataka nitoe mfano mmoja ambao wa kibiblia, ambao uko kwenye Biblia kwa habari ya company, kwa habari ya marafiki. Ukiangalia hapa, kufanya kuwa rafiki na mtu asiyeamini, sio kwamba hapa nazungumza kwamba usiwe na rafiki asiyeamini. Tuna marafiki wengi wasioamini duniani au wasioamini neno la Mungu na wanafanya vitu vizuri. Unaweza kuwa na rafiki ambaye anajua kitu fulani na huyo mtu akakufundisha kitu kizuri cha kusaidia katika maisha. Mungu hazungumzi marafiki wa namna hiyo, lakini yule rafiki ambaye atakufanya utoke katika imani yako, yule rafiki, Mungu hakatazi urafiki, lakini inafika kuwa ni mwiko. Yule ndugu au rafiki anapofika mahali akakupotosha na watu wakaona kwamba huyo mtu anakupotosha, anakupeleka mahali ambapo si sahihi, pale inabidi ujitenge, inabidi uwe ni mwiko kushirikiana na mtu kama yule. Kushirikiana naye sio kosa, haijawa dhambi bado, lakini iwe ni mwiko kushirikiana na mtu kama yule, kwa sababu anapokupeleka utaelekea kufikia mahali ambapo ni dhambi. Ndio maana nazungumza hapa kwamba msifungiwe nira. Watu wengi hiyo naitumia hasa kwa watu wanaooana mara nyingi, kwamba usifungiwe nira na watu wasioamini, kwamba mara nyingi inatumika hiyo kwamba inapofika mahali ambapo kwamba unakwenda habari ya kuchumbia au kuchumbiwa, ni kwamba hakikisha una do not be equally yoked na mtu ambaye haamini. Ni kweli hiyo na yenyewe ni mojawapo, kwamba kwa sababu utakapokwenda mtakuwa na imani tofauti. Lakini kwa wale ambao pia ambao ni marafiki wa kawaida katika shughuli za kidunia, unashirikiana na mtu ambaye unajua anaweza kukuzidi hata yake, unaweza ukashindwa ukaanza kumfuata. Hujatenda dhambi kuwa na rafiki naye, lakini iwe ni mwiko, yani uwe na mpaka fulani. Ukivuka huo mpaka inaanza kuwa ni mwiko na baadaye inakupelekea mahali pa kutenda dhambi. Lakini nitaka nikwambie kitu kingine, na nitakupa mfano mmoja wa kibiblia ambao ulifanyika katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nisome pale kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Nitaifafanua kidogo. Sura ya 12. Nitaanzia ule mstari wa kwanza, alafu nitaendelea, nitakapoishia nitakwambia, lakini hii nataka tuielewe kwa sababu nitaielezea kidogo, alafu bado na muda wa kuelezea hiyo. Basi anasema mstari wa sura ya 12 mstari wa kwanza, Rehoboam akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboam mwana wa Nebati alipopata habari, anasema alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Suleiman. Yeroboam akakaa huko Misri, wakapeleka watu kwenda kumwita. Labda nisichukue muda, naomba nilielezee zaidi, nikisoma mistari hii itachukua muda kidogo. Lakini ninachotaka hapa kuna majina mawili. Kuna mmoja anaitwa Yeroboam mwana wa Nebati na mwingine anaitwa Rehoboam. Rehoboam alikuwa ni mtoto wa Suleiman. Suleiman alipofariki alimwachia mwanaye anaitwa Rehoboam. Moja linaanza na Reho, nyingine inaanza na Yero, lakini nataka kufanana Yeroboam na Rehoboam. Lakini nataka kuzungumza habari zaidi ya huyu Rehoboam ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme Suleiman. Alipokabidhiwa madaraka na mfalme Suleiman alipokuwa amefariki, Suleiman alikuwa amefanya kitu cha kuwapa watu wafanye kazi sana. Aliwafanya kama wawe watumwa, walipe kodi nyingi, wafanye kazi sana. Hilo jambo halikuwa limewapendeza wana wa Israeli. Aliwafanya watu ilikuwa inakuwa ni mfalme, lakini walikuwa wanafanywa kama watumwa. Na hilo jambo Mungu alishamzungumzia wakati anamwambia Samuel, wana wa Israeli walipomlilia Mungu kwamba tunataka na sisi tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Mungu akawaambia mfalme atafanya hili na hili, namba moja, namba mbili, mmenikataa kuwa na mmenikataa mimi, mmekataa waamuzi, lakini wafalme watawatumikisha. Na hii ndipo ilivyotokea, pamoja na kwamba Suleiman alikuwa ni mfalme mwenye nguvu, mwenye hekima, lakini aliwatumikisha wale watu. Sasa mwanae alipokuja kuchukua madaraka, watu wale wazee wakamwendea, wakamwambia. Kwanza yeye mwenyewe aliwaenda kuomba ushauri, akasema jamani, sasa labda nisome hicho kipande kidogo uweze kuelewa vizuri. Mstari wa 6 anasema Mfalme Rehoboam akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleiman baba yake alipokuwa hai. Alipochukua madaraka akaenda kuwaomba wazee ushauri. Jamani, hawa wazee walikaa na mfalme Suleiman kwa sasa anataka ushauri kwao, waweze kumpa ushauri mzuri aweze kuiongoza nchi. Aha. Akasema mwanipa shauri gani ili ni wajibu watu hawa, kwa sababu watu walikuwa wamekuja kumuomba kwamba bwana, tufanyie hivi, tupunguzie kazi ambayo mfalme baba yako alitupa. Alitupa utumwa mwingi, alitulipisha kodi. Anazungumza habari ya kongwa. Kongwa hii ni kwamba walikuwa wanalipa kodi nyingi, kila wanachokifanya kinachukuliwa hivyo, eh? Sasa wazee wakamwambia, mstari wa 7, wakasema ukikubali kuwa mtumishi wa watu wako watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Kwa hiyo akampa ushauri mzuri sana yule baba, yule ambaye alikuwa bado ni kijana, mfalme. Sasa kilichotokea, mstari wa 8 anasema akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Sasa akaacha shauri la wazee ambao walikuwa mbele ya mfalme, walikuwa wanaona mambo yalivyokuwa naenda, wamempa ushauri mzuri. Najua kwa mzee mwenye mvi kuna ushauri mzuri tu, lakini sasa akachukua vijana ambao tunaweza tukasema kwa lugha ya siku hizi tukasema ni washikaji, eh? Wale vijana ambao amekuwa nao mtaani, wamecheza nao, kama walikuwa wanacheza mpira na nini, wakasema sasa akaenda kuchukua ushauri kwao. Swali la mstari wa 9 anasema akawaambia, anawaambia wale vijana sasa, mwanipa shauri gani ili tuwajibu hawa watu waliosema nami wakinena? Mstari wa 8 akasema lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana. Na huo mstari wa 9 anasema akawaambia vijana, mwanipa shauri gani? Nami wanawake walimwambia, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako. Waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, waambie hivi watu wale waliokuambia wakisema hivyo. Akasema waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu.
Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mjeledi, lakini mimi nitawapigeni kwa nje. Sasa amechukua shauri la vijana. Vijana wakamwambia pale alipo baba yako alikuwa amefanya mara moja, we zidisha pale, kama ni kodi zidisha, kama ni kazi ya nini we zidisha, yani waumize zaidi. Akaliacha shauri la wazee. Katika mazingira kama hayo, nadhani tunazungumza habari ya miko hapa, inakuwa miko kama hapa ilikuwa ni mwiko wa uongozi. Huwezi ukawachukua vijana uliokuwa nao mtaani waende kushauri kwenda kuifanya kazi kama hiyo ya ufalme. Hawa ni watu wamekuwa na mzee wako, wamekuwa na mfalme, wameona aliyokuwa akifanyika na walikuwa wanasikiliza watu walivyokuwa, mateso waliokuwa. Kwa hiyo wanamwambia kijana, baba yako alifanya hivi, aliwazidishia kongwa, sasa wewe walegezee kidogo, ongea nao. Na tena wakamwambia ukifanya hivyo hawa watu watakuwa wako. Kuenda kuomba ushauri kwa vijana, kwani ni kosa? Hapana, lakini ni mwiko eh? Inatakiwa iwe mwiko eh? Umekuwa ni mwiko kwamba ukienda kwa vijana hao hawana experience. Hata katika maisha yetu tunayoishi hapa, marafiki unaohang nao, marafiki unaoshirikiana nao, marafiki unaofanya nao, unaoonekana nao katika magenge, katika maongezi, time unaospend nao ina define wewe ni mtu wa namna gani. Inawezekana ufanye dhambi, inawezekana ufanye makosa, lakini inatakiwa uwe na mstari ambapo yani usionekane katika vitu ambavyo watu hata wanaokutazama, watu walioko nyuma yako, watu ambao wanakutazama kwamba huyu ndiye atakuwa role model, wasianze kutia mashaka na kuona kwamba hapa bwana anaona kama hapa tukimfuata huyu tutaendelea kupotea. Nakumbuka kitu kimoja kwa habari ya vijana, nitakupa mfano mmoja wa kawaida ambao niliwahi kukutana nao. Siku moja tukiwa vijana katika tunakwenda kushuhudia, tulikuwa na timu ya youth inaitwa Christ Ambassadors katika mkoa mmoja unaitwa Morogoro. Tukaenda sehemu moja wilayani panaitwa Turiani. Huko kuna Wamasai wengi ambao wana mifugo yao na nini, kwa sababu kuna ardhi kubwa kule. Sasa na pia kukawa kuna kikanisa ambacho kinaanzishwa. Mchungaji aliyekuwa pale alikuwa ni kijana, na ukiangalia watu, kulikuwa na kanisa la Anglican, kulikuwa na kanisa la Roma pale, majirani jirani pale, lakini sasa kanisa hili la kilokole ambalo lilikuwa pale walikuwa ni watu washarika walikuwa sio wengi. Kwa hiyo tulikwenda kama timu ya vijana kwenda kushuhudia, kutia nguvu, kushuhudia wenyeji wa pale. Lakini kama nilivyosema, wenyeji wengi walikuwa ni Wamasai ambao walikuwa wanauza maziwa pale, wana nyumba zao, lakini wana mifugo yao ambayo iko porini. Sasa kanisa hili pamoja lilikuwa na watu kama 20, na mtu ambaye alikuwa na umri mkubwa katika lile kanisa alikuwa na umri kama miaka 40 na kitu hivi, na mchungaji alikuwa na umri kama 30 na kitu. Sasa tulipokuwa tunaenda kushuhudia hili jambo, nafikiri kama nishalizungumza somewhere, basi tukaenda tunavamia maeneo ya vijiji, unajua kushuhudia, unakwenda na Biblia yako, unakwenda na hizi inaita tract na nini, unaenda kushuhudia. Sasa kakuta Masai mmoja wako kwenye klabu yao ya pale wanakunywa tu, wanakunywa naongea na nini. Sasa yule mzee mmoja Masai akatuangalia sana vijana tunazungumza, akaanza kusema, nyinyi vijana, nataka niwaulize kitu kimoja, hii dini yenu ni dini gani? Tukamweleza ni dini gani na tunashuhudia Mungu. Akakaa akasema, sasa kitu ambacho alikuja kushangaza kwamba kwa macho yake na kwa mtazamo wake anachoangalia, anasema hapa kuna kasoro fulani, japo haikuwa ni kasoro, lakini inaonekana kama inaweza kutupelekea katika mwiko wa kufanya kitu kama. Akatuambia, hii dini ya Roma naona iko mzee pale, wako wazee wengi. Hii dini ya Anglikana iko mzee, lakini hii dini yenu nasali vijana tu. Tukasema ndio. Akasema, aliconclude na neno moja ambalo lilikuwa ni zito. Akasema hii dini ya malaya sana, dini malaya sana, kwa sababu wako vijana. Akasema hapana mzee, sio hivi, mzee haelewi. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ni kwamba kuna wakati mwingine unavyojibeba mnaonekana mvi zinaheshimika. Kwa mfano, tungekuwa katika kundi letu la vijana, tunapokwenda kumshuhudia mzee yule, tuko na mzee mwenye mvi na nini, ile hata kama angetaka kuzungumza kusema kwamba hii dini malaya sana, asingelisema hilo neno kwa sababu ataona kuna mvi pale. Lakini ninachotaka kuzungumza, kampani ambayo unayo unaibeba au unaenda nayo katikati ya watu inakusababisha utengeneze mwiko fulani ambao hutendi dhambi. Si kwamba ni dhambi, lakini iwe ni mwiko. Kwa mfano, Paulo anazungumza kwamba nilikuwa mnyonge kwa wanyonge, ili niweze kuwapata wale ambao ni wanyonge. Nilikuwa kama Myunani kwa wale ambao ni Wayunani, ili niweze kuwapata Wayunani. Nilikuwa kama hivi ili niweze kuwapata wale. Unafika mahali, ukifika katika mazingira fulani, unaona hapo wako wazee, siende vijana vijana tu. Matokeo hayo ndio kama Masai analiona kwamba hili kanisa halifai, anakuambia Anglikana wako wazee, anakuambia Roma wako wazee, kwa nini hii dini nasali vijana tu? Anaonekana kwamba vijana ni wahuni wahuni, pamoja na kwamba si wahuni, lakini ule mwiko kwamba kama ungekuwa na mzee, ungekuwa na mtu mzima sana, mnaenda kushuhudia naye, anawaongoza, wanasema hata wakiwa wamekaa pembeni huko wanakunywa pombe, lakini wanasema kuna wazee pale. Alikuwa na heshima kwa ile kanisa la Roma, alikuwa na heshima na ile kanisa la Anglikana, kwa sababu alikuwa anaona kuna wazee wanaenda pale, lakini hapo wanasali vijana tu. Na si kwamba wamefanya makosa kwenda vijana tu, lakini kwa mtazamo wa kidunia, pamoja na kwamba si dhambi, jitahidi hata kuweka mtu mwenye mvi pale. Rehoboam kosa alilolifanya si kwamba alifanya kosa kutaka ushauri kwa vijana, lakini iwe ni mwiko kwamba unataka wazee wamekwambia hawa wana experience, hawa wamekaa katika na mzee wako katika kiti kile cha mfalme, wameona mengi, wanakushauri leo na utupa ule mwiko ukawa umemfanya huyu bwana, ufalme ukagawanyika, ufalme ukagawanyika. Makabila yalikuwa 12, akabakia na makabila mawili tu, la Yuda na Benjamin. Mengine yote yakachukuliwa na mfalme mwingine huyu anaitwa Yeroboam mwana wa Nebati. Nazungumza habari ya hii. Kwa hiyo marafiki hawana makosa, marafiki hawata, lakini inapofika mahali dunia ikakuona kwamba unaambatana na wauza madawa ya kulevya, hata kama huuzi, lakini dunia na hata waamini ulionao kanisani mwako wanakuona unaongozana, wakaanza kutilia mashaka, ujue jina la Yesu linaanza kutukanwa, jina la Yesu linaanza, ujue kwamba umeingia katika mwiko, hujatenda dhambi, hujauza madawa, hujafanya, lakini huo mwiko unakufanya inabidi uache hao marafiki. Ndio maana anasema heri asiyekaa katika kundi la watu wenye mzaha. Wewe anakuona pale unagonga tu, huyu anavuta sigara na wewe unagonga, huyu anakuwa ameshika kibuyu cha pombe, wewe uko pale unagonga, hunywi ndio, lakini wewe unakwenda pale. Kama unaenda kushuhudia ni sawa, lakini uwe na mpaka, sio kakaa pale ukapelekea uende kwenye dhambi. Nataka niende kumalizia hizo mengine tutaacha, lakini nataka nizungumze lingine ambalo ni mwenendo. Mwenendo ni jumuisho ya mambo yote, jinsi unavyojibeba, how you carry yourself, your conduct. Biblia inazungumza katika Wafilipi sura ya 1 na mstari wa 27 kwamba mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa Injili. Jinsi unavyoenenda, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyojibeba. Nizungumze kidogo, nimesema hii ni kama majumuisho ya tabia za mwanadamu. Wewe unafika pale, una kila mahali, unafika kila nyumba ya mtu, wewe ndio unakula kule, unakula kwa watu. Ukitoka pale, ukifika mahali unakopa hela za watu hurudishi, Unafanya hivi mtu, yani mwenendo wako unavyojibeba mbele za watu, unavyovaa hata nguo zako mwenyewe, manguo yako yako shagarabali. Na watu walokole huwa tuna tabia nyingine ambayo unajichagulia tu nguo, na huko watu wanaona mambo yenyewe walokole, walokole wanavyovaa, anaweka katika kundi hilo hilo. Mwenendo wako unavyojibeba mbele za watu, unavyojibeba mbele za watu, wewe unakwenda watu, dunia inapokutazama, hata ndani ya kanisa lako unavyojibeba wewe mwenyewe, Wewe kila saa ni mtu wa hasira tu, Wewe ni mtu wa kugombana na wenzako humo kanisani. Wewe ni mtu ambaye kila wakati unapoambiwa tuna usafi hapa kanisani nafanya, wewe nakuchukua ndio unabeba vitu vyako unaondoka kwanza, Mwenendo wako tu ule, sio kwamba kutokufanya usafi umefanya dhambi, lakini ule mwenendo wako unakudefine wewe ni nani.
Ifike mahali ambapo unapofikia mahali kama hayo, mwenendo wako ukianza kuwa defined kwamba huyu ni mtu mgumu, kwamba huyu ni mtu ambaye haingiliki, huyu ni mtu ambaye hashauriki, huyu ni mtu ambaye hataki kusaidia. Na kutaka kusaidia si dhambi, kwa sababu umejichagulia ufanye hivyo, lakini ni mwenendo, eh? Huyu ni mtu hata ukimwambia kitu, yani kichwa ngumu. Kichwa ngumu sio dhambi, lakini sasa inapofikia mahali unakuwa defined vile jinsi unavyojibeba mbele ya watu. Wanafika mahali ambapo umeweka chakula, wewe ndio kila saa wewe wa kwanza, unataka uwe wa kwanza, upewe, uchukue yani uchukue sahani wa kwanza, ujiwekee wa kwanza, na mtu akitaka aingie mbele yako wewe ndio unakwenda unakasirika, eh? Wewe unataka useviwe wewe wa kwanza. Ukikuta chakula mwingine amekula, unaanza kulalamika, kwani hamkuniachia, eh? Vitu kama hivyo. Mwenendo wako huo ni mwenendo, ni tabia, yani jinsi unavyojibeba mbele za watu ni majumuisho ya vitu mbalimbali, eh? Wewe mwenyewe rahisi hata kufyatua tusi kwa wakati fulani, yani umebana mdomo, lakini wakati mwingine neno linaweza kutoka, eh? Vitu kama hivyo, mwenendo wako unavyojibeba mbele ya watu, imefike mahali ambapo unajikuta unayoyafanya si dhambi, eh? Lakini kwa sababu ya kuwa wewe ni mwamini, unatakiwa uwe kielelezo, inatakiwa uwe mfano. Wanaposema tushirikiane kufanya usafi, wewe ni mtu wa kwanza. Usiondoke, usichukue mzigo yako kwanza kuondoka kwa sio wanasema watafanya fulani. Uwe wa kwanza tena mbele kabisa, ufanye huo usafi. Tena ukikuta watu wamejipanga panga kwenye mstari, kaa, nenda polepole, watu chukua na wewe, usilalamike kukuta chakula kimeisha. Kwa nini mimi hamkuniwekea? Hapana, usiwe mtu wa namna hiyo, usiwe mtu wa kunungunika. Tabia yako, hata wanapokuona huko nje ukiwa umevaa, wajua kwamba huyu mtu wa Mungu anavaa vizuri, lakini wewe ni wa kujivalisha ovyo ovyo, shagalabaga huko mbele ya watu. Character yako, conduct yako inaanza kuonyesha tofauti. Hujatenda dhambi hapo, sizungumzi dhambi, lakini inatakiwa iwe ni mwiko kuonekana kikwazo kwa mtu mwingine kuingia katika ufalme wa Mungu, kuingia katika kanisa, kuingia katika huduma fulani ambayo kwa sababu uko mahali pale, akikukuta pale mpaka anakereheka kuingia pale kwa sababu ya mwenendo wako, kwa sababu ya tabia yako, anakereheka kuwa pale kwa sababu ulivyo. Hata kucheka si mtu wa kucheka. Unakifika pale wewe umenuna tu masaa yote, hujatenda dhambi. Kununa sio dhambi, umenuna tu pale. Mtu akiingia pale, hata ile nilikuwa naongea na dada mmoja kazini, yani yuko loud, yani kiasi kwamba yani hata wateja unaona anaongea na mteja hata kwenye simu anasema hii ndio nature yangu, hii nature yangu, mimi naongea kwa sauti. Lakini anasema lakini hivyo na wa put off. Hujafanya kosa kuongea, unaelezea, lakini mwingine anakuja pale kuongea na wewe, nenda kwa fulani. Siku moja tena huyo mwenyewe huyo dada siku moja amekuja kuajiriwa, ambaye ni bosi, ambaye atakuja kuwa ni bosi wa pale kazini. Sasa akamwambia, sasa wewe huyo ndio utamfanyia, kuna kipimo fulani ambacho nakifanyiwa kabla hujaajiriwa. Wewe akamwambia, wewe dada utamfanyia, hajui kama ndio bosi mwenyewe atakayekuwa bosi. Huyo mama amekuja, bosi amekuja, ndio anakuja kufanyiwa kipimo cha kwanza. Amefika pale, akanani, akasema nataka nani, yule dada akatoka na sauti kubwa, hizi kazi mimi nimesikia kila saa kitu kunaleta kwangu, hebu nenda tafuta mtu mwingine kule. Hajui anayeongea naye ni nani. Sasa unaona ile picha ya kwanza, hajatenda dhambi, ni kweli alikuwa amejisikia kama amechoka, anapewa kazi nyingi, ndio ni kweli, lakini ile maneno aliyozungumza yanabeba picha ya kampuni nzima. Mtu ambaye kama angekuwa ni mtu mgeni, yule mama kwa sababu ni mgeni na nini, yule bosi akaja akachukua kile kitabu akasema unaenda mahali pengine, kwenda na kule akakutana na mtu mwingine akasema kwani amekuleta huku? Yaani ukawa ni mpira unakwenda kushoto na kulia. Mwishowe akatoka yule bosi ambaye alikuwa anashikilia pale, akaja akamkanya, akasema unajua nilikuwa nimechoka na nini, lakini ninachotaka kusema toka mwanzo tabia yake. Sasa ninachotaka kusema kitu kingine, boss sasa hivi yule ambaye sasa alikuja kuchukua, ameanza kumwandama pale kazini, anamwandama, anamtafutia sababu, kwa sababu anakumbuka lile kosa alio la kwanza wakati anaajiriwa, analikumbuka, anatafutia sema, mbona hapo ulifanya hivi? Mbona unakuta na wengine wanafanya hilo kosa, lakini huyu anapofanya hilo kosa inaonekana yeye kafanya zaidi. Mpaka siku moja akamwambia, kwa nini nishaomba msamaha? Kwa nini narudia naleta yale ya zamani? Akamwambia, mimi nakwambia tu. Na bosi Anamtafuta, anamtafuta ampatie kosa aweze kumfukuza, kwa sababu jinsi alivyomjibu. Si kwamba alifanya makosa, lakini ule mwenendo wake alivuka ile miko ya kazi. Si kwamba alifanya kosa, alieleza kufanya hivi na anaruhusiwa kufanya hivi, lakini angeizungumza katika lugha na lafidhi ambayo ilikuwa inakubalika. Ilifika mahali sasa boss anamtafuta huyu amfukuze. It's a matter of time. Unajua mambo yanavyokwenda. It's a matter of time huyu dada atafukuzwa kazini kwa sababu ya yule boss anaendelea kumtafuta. Yaani akiwakutana wamenuniana tu, amemnunia tu, anatafuta kosa kwa sababu ile sauti ya kwanza, sauti ya juu. Na huyu dada ndivyo alivyo. Maskini ya Mungu ndio atafika mahali Mungu amsaidie, lakini hapo alipo atafika mahali kwa sababu amekuwa na hakutenda dhambi, lakini ule mwiko anavyojibeba, makelele, kurusha mikono huku na huku, imekuwa. Na sasa kwa Mkristo vitu kama hivi unavyojibeba mbele ya watu inakudefine wewe ni nani mbele ya waamini ulionao wenzako na mbele ya dunia ambayo watu wanataka kuingia ndani, wanakukuta wewe ndio mtu wa kurusha mikono, wewe ndio mtu wa matusi, wewe ndio mtu wa makelele, lakini wanafika mahali wanabaki mlangoni, wanasema hebu subiri kwanza, huyu kama mtu huyu yuko hivi, si kwamba unatenda dhambi, lakini kwa sababu ya unavyojibeba, the way you carry yourself, inakufanyia uonekane ni miko ambayo tunatakiwa Kristo waamini tusivuke. Naomba niweke nukta pale kwa sababu najua kuna maswali ya mwanzo yalianza. Nisiendelee zaidi ya hapo. Kwa habari ya miko, nimkaribishe Jerry aendelee na kipindi cha maswali. Tuna muda wa kutosha kidogo. Karibu, karibu Jerry, uchukue nafasi hii.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela kwa kutufundisha vizuri kabisa sehemu hii ya pili ya somo lile la miiko, somo la miiko. Na kama nilivyosema hapo awali, basi hivi tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Kumbuka katika ile miiko ambayo tulikuwa tumeiweka pending last week, iko miwili ambayo hatukuweza kupata nafasi ya kuipitia, swala la vyakula na vinywaji pamoja na swala la kazi ambayo nafikiri ina namna fulani unaweza ukaliunganisha vizuri kabisa katika ile sehemu ya mienendo. Basi tunaendelea. Angalia simu yako basi kwa hivi sasa ipo katika mute. Utakapokuwa tayari, which naomba uwe tayari, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, utabonyeza *6 mara moja tu, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako ama utachangia ndani ya dakika 2. Karibuni. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii wengine wote hawakusikii. Angalia simu yako tena, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, *6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, jina na pale ulipo. Dakika 2.
Amen. Mimi kwa jina naitwa Georgina. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo hili linaloendelea. Nimebarikiwa sana kwa sababu ni vitu ambavyo tunaendelea navyo sisi kama Wakristo na tunakutana navyo na wengine tunavibeba, tunajumuika navyo. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Rwela. Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Mimi niseme nina maswali na recommendation fulani. Kwa mfano, kwenye sehemu uliongelea kwamba labda unakuta wewe ni Mkristo na vile vile mwenzako anakuuzi au kuna kitu anafanya ambacho hakipendezi, unamwangalia alafu unaenda pembeni unasema kwamba nilikuwa natamani kumwambia lakini nilimpuuzia tu, lakini amenikwaza, amenikera, yaani amenikera sana. Watu wengi kweli hilo tatizo tunalo na tunalibeba kwenye miili yetu na tunaendelea kulifanya. Mimi siongelei tu kwa sisi wa Kristo, lakini mahali ambapo pananiumiza mimi zaidi, Mchungaji Rwela, ni katika kanisa. Wachungaji wanajua kabisa. Let's say mfano, mimi na kaka Jerry, namchukulia mfano kaka Jerry ni shemeji yangu. Kaka Jerry, mchungaji Rwela anajua kabisa kwamba kaka Jerry mapungufu yake ni yapi, lakini mimi ninapokwenda kwa mchungaji Rwela kumwambia mchungaji Rwela, mimi nataka kuolewa na Jerry, wachungaji wengi hawatuweki chini kutumwambia Hata asiniweke mimi naye, amwite tu Jerry, amwambie Jerry, kwa kweli unatakiwa ujirekebishe A, B, C, D, kwa sababu ninazo vitu ambavyo ninavijua, ninayo mambo ambayo ninayajua, nina vitu vyako ambavyo kwa kweli nimeshaletewa kwangu. Sasa unihakikishie kwamba hivi vitu utavifanya vizuri kabla Georgina hajajump in kuolewa na wewe. Alafu ampe muda fulani, na Georgina anaporudi kwake labda arekebishe kwa namna fulani ambayo Georgina haitamuumiza, lakini wachungaji wanakwenda kubariki, anamwambia Jerry ni kijana mzuri sana na Bwana amekubariki, umepata mume mwema. Mwisho wa siku tunapokuja labda kuoana sasa, tunafika mahali hatuendi mbele. Tunapoingia kila siku kuleta malalamiko kwa wachungaji, wachungaji wanabaki kusema rudi kaombe. Hakuna anachokitenganisha Mungu, kwa sababu alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Au waumini wenzangu wanajua swala la Jerry, au mimi Georgina mchungaji au waumini wenzangu wanalijua. So unakuta mara nyingi tunadumbukia kwa sababu ya kutokuwa wa kweli, tunakuwa wanafiki kupita kiasi. Au kuna sheria fulani zinabeba watu fulani katika makanisa. Na hii nikisemea hivi ni kwamba kuna watu wengi ambao wamehama makanisa kwa sababu fulani. Mfano, unakuta mtu kuna sheria ambayo Georgina nikishazaa siruhusiwi kuolewa kuvaa shela, lakini kwa sababu kuna mtoto, labda nitolee mfano mchungaji Nasua, mtoto wake alishazaa na dada mwingine, lakini leo anafunga ndoa na dada mwingine na it's okay. So kwa hilo mchungaji Rwela, sijui utaliwekaje kutusaidia sisi wa Kristo to take it personal. Kwa mfano, nisikatae kanisa kwa sababu mchungaji Rwela alifungisha ndoa au alifanya kitu fulani katika muumini fulani, ili nisonge mbele kwa njia ambayo naiweza. Na wachungaji wengi wanakuambia usifate matendo yangu, fata maneno yangu. Na wakati Bible inatuambia matendo yako ni njia mojawapo ya kukufanya wewe uwe mfano wa kuwa Mkristo mwema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Amen, amen. Sana sana Georgina kwa swali zuri kabisa hilo, na wakati unalichomeka hapo, nafikiri naenda vizuri kabisa na swali la mwisho last week mtumishi, pale ambapo mtu aliuliza na tukaweza pasa kuingia hewani, alisema kwamba tufanyeje kama kuna kiongozi wa kanisa mwenye mapungufu fulani, na wakatoa na mifano, na tumejaribisha kuongea naye chemba, anatusikia lakini anadharau ama bado anaendelea na tabia ile, lakini bado ni kiongozi katika kanisa. Suggestion ama swali kwa jema, vipi huyo mtu tuendelee kumwombea tu ama ikishafika muda tumtimue katika nafasi ya uongozi? Karibu nikukaribishe kwa dakika, nakupa dakika 3 kwa sababu maswali yako mawili marefu hapo.
Amen, amen, amen. Nitaanza na kwa swala la Georgina ambapo kunakuwa na namna ya favoritism au upendeleo kwa klasi ya watu fulani, na toa mfano mdogo tu. Nakumbuka kwa watumishi sometimes hatui wa kweli, kama alivyo swali lako alizungumza kwamba huyu anatakiwa, najua amwambie tabia za huyu, akioni, unakuta kama anakuja mtu ana uwezo pengine wa kifedha, anambariki mtumishi fulani, hasa watumishi ambao wanapenda, anakuwa na kaupendeleo fulani, hata zile tabia zingine ambazo si nzuri zinakuwa zinafunikwa, na kwa hiyo mtu mwingine anaweza akaingia mkenge bila sababu, kwa sababu ana favor kwa huyu mchungaji au kiongozi yeyote. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ambaye zile tabia ambazo alikuwa na tabia nzuri na anataka kuingia kule, anajikuta ameingia mahali ambapo ni pa mtego, ukisema kwamba lakini ninachotaka kusema ni kitu kimoja hapo, ni kwamba kwa hilo watumishi, hata watumishi tunakosea kwa hilo ndio maana nasema Mungu kwa Mungu is no respecter of a person. Mungu haangalii uso, anaangalia moyo wa mwanadamu. Ni kweli sisi wanadamu watumishi hatuwezi kuangalia ndani ya moyo wa mtu, lakini kuna viashiria vingine ambavyo tunaviona kwa macho yetu, inabidi kwamba tuvikatae. Na nitoa mfano, wakati nahubiri kipindi fulani, mtu mmoja akaenda kuoa, wakati huo ameshakuwa na ukimwi, dada anachumbiwa, watu wanagonga maneno pembeni, hawataki kumwambia live, wanamwambia, wanazungumza pembeni, wanazungumza pembeni, hata wachungaji wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Wamekwenda wamefika mahali wameoana, wakati ule hakuna mambo ya kupima pima, wameoana, wamezaa watoto watatu, wote wamekufa. Baadaye bwana akafa na huyo dada alikuja kufa huko mbele ya safari, lakini kwa sababu ya kutokuwa wa kweli. Inatakiwa tuwe hapo, tuwe wa kweli, kama Biblia inavyosema, natakiwa tuwe wa kweli, sio kukimbia. Nakumbuka zamani ile kanisa ambalo toka zamani kulikuwa kuna baraza la wazee linaitwa Sanhedrin. Ni kwamba kuna kipindi kama unakumbuka nilifundisha kitu kinaitwa mmomonyoko wa maadili. Hilo kanisa enzi zake, ukienda pale ile baraza la wazee, kwanza unapopeleka swala la uchumba, wanakuambia tuachie sisi sasa hapo, nyie acheni. Wanakwenda wenyewe wanasema tunaenda kuomba, wanaenda mlimani wanaomba, alafu wanakuambia rudi baada ya miezi mitatu tutakupa jibu. Wanawamulika, wanaangalia mienendo yenu wote, wakia kama mtu hani, ukipita pale umepita kweli yani. Lakini siku hizi mtu ukija tu unajipeleka pale na nini, tukikubaliana na nini, inakuwa wakati mwingine ni ngumu kufuatilia mienendo ya watu. Lakini inatakiwa kama walivyosema Georgina, inatia uchungu, lakini inatakiwa tuwe wa kweli, tuwe wa wazi. Hata kama mtu anakuja na pesa yake, inabidi apimwe na aseme kwamba bwana, tabia yako haifai kumwoa huyu dada, au dada, tabia yako haifai kuolewa na huyu mtu, kwa sababu huyu ninavyomjua, anavyofanya, anatoa fungu kumi, anaabudu, anasali, anafanya, we see what he's doing. Kama kuna mengine pembeni hatuyajui, lakini uwe mwenye kweli. Na hilo swala la mwisho ambalo mtumishi wa Mungu Jerry amesema kama mtu anafanya tabia. Kwa hiyo kulingana na taratibu za kanisa, nategemea kwanza ni kiongozi wa namna gani, that's number one. Halafu taratibu na sheria za kanisa ambazo zimewekwa, kwa mfano kama ni kiongozi na maana ameteuliwa, amechaguliwa, whatever the case, zile kanuni inabidi zifuatwe. Kama kanuni kumtoa na kosa kweli imethibitishwa, maana sema usimshtaki mzee kama hujathibitishwa na vinywa vya watu wawili watatu. Kama umethibitisha hilo kosa na kulingana na kanuni na taratibu mlizojiwekea, inabidi atoke. Hakuna swali, amevunja kanuni, amevunja sheria, kama zile kanuni zipo. Maana kusema kama ameonywa na nini, hakuna haja ya kuonya kama ni sheria. Of course kosa la mtu kawaida ni kwa ajili ya kumsaidia abadilike. Asipobadilika ni moja tu, kanuni zitumike, aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sehemu yake ya mwisho alitoa mfano wa bibi harusi kuvaa shela ile nyeupe, na hii sio ndoa ya kwanza. Kanisa linasemaje? Amezungumza, ametoa na mfano huo na vile vile akazungumza swala la mtu ambaye tayari ana mtoto, alikuwa na familia huko before. Hili nitakubana ndani ya sekunde 90. Karibu.
Biblia haina mahali popote inazungumza habari ya shela. Hizo ni taratibu za kidunia ambazo tumejiwekea wenyewe, na tukizikubali, ukizikubali kwamba ziwe sheria, itakuwa ni sheria kweli kweli. Lakini ukiwa ndani ya Kristo hakuna shela. Unaweza ukaoana bila shela, unaweza ukaoana bila koti, hakuna hawa. Ukiangalia hawa kina Yakobo alipokwenda kwa Labani kumuoa yule, haizungumzi habari ya kwamba alivalishwa shela huyo dada au nini au mwenyewe au Yakobo alivaa sijui suti. Hivyo ni taratibu zetu ambazo tumejiwekea kama wanadamu. Kwenye Biblia hakuna shela wala hakuna suti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Hili swali lingine lilikuwa liko studio tangu last week, tulijaribisha kuliweka lakini muda wa kutosha, na najaribisha nikubane kwa sababu nafikiri swali limekaa zaidi katika comment na nilisikiza recording tena. Yesu alitoa mfano kama huo kwenye swala la mavazi. Ukasema kama mtu anataka kuvaa kivyake vyake huko ndani ni sawa tu, lakini ukitoka nje hiyo tofauti. Muuliza swali anasema kwamba mtumishi anasema kwamba tukivaa chupi ya ndani si dhambi. Je, tunawafundisha nini watoto wetu pale ndani? Kwa nafikiri hapo anaangalia kwamba umeiweka kama vile it's okay ku walk around the house the way you want it, lakini je, kama kuna watoto na mwana baba kapita au mama kapita katika mavazi fulani, hiyo imekaa vipi? Nitakubana sekunde 60 hapo.
Hiyo ni sekunde 20 tu. Yaani kwamba nilipozungumza ukiwa ndani chumbani mwako mwenyewe, yaani ukiwa peke yako chumbani. Unapotoka nje kwa watoto you have to change. Lazima uvae nguo ambazo zinaipasa Injili, watoto wasije wakakuona wakakudharau, unaona. Lakini ukiwa chumbani kwako, ukiwa peke yako, au kama ni wewe na mke wako, au wewe na mume wako, yes you can do that. Au kama wewe ni kijana chumbani kwako mwenyewe, yes you can do what you want to do. Lakini ukifungua ule mlango utavunja mwiko. Ndio hiyo jibu.
Amen. Na katika somo la leo kuna mwingine ambaye amechomeka hili swali katika grupu mojawapo la makanisa moja. Anasema kama rafiki yangu, nijaribishe kulipa, kama rafiki yangu ni mnafiki, nifanye nini juu ya huyo rafiki yangu?
Amen. Tajibu na mwingine kama anataka kujibu. Unafiki kwanza nimezungumza ni mwiko mmoja mbaya sana. Kwa maana ukigundua kwamba ni mnafiki, kitu cha kwanza inakutakiwa wewe umwambie kwamba wewe ni mnafiki. Lazima wewe umwambie. Na atakaposhindikana, Biblia inatuambia mtu akikukosa, unaenda kwa unaita mtu mwingine Unamkanya huyo mtu. Unafika mahali asipona nini nakuambia mpeleke katika baraza, isipowezekana huyo mtu unamkabidhi kwa shetani. Yaani lazima, lakini nia ni kumponya yule mtu kwanza. Of course lazima uende kwa kumwombea, lazima umshauri, lazima ufanye, ujaribu utafute kumsaidia, sio kwamba unampeleka kumshtaki na nini kwamba huyo mtu mpige teke aondoke. No, inabidi utafute njia pia ya kumsaidia huyo mtu, umrudishe. Biblia inazungumza kumrejesha kwa upole katika ile hali yake ya unafiki. Kwa nini unafiki unaingia? Pengine ni nguvu fulani imeingia pale. Fanya namna yoyote ya kumsaidia, kwa sababu pia kumpoteza kama rafiki pamoja na kaunafiki kake, pengine akimtengeneza anaweza akawa ni mtu mzuri kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Asante sana. Naam, tuko zaidi ya watu 100 kwenye line hivi sasa na line zinamulika pale. Kumbuka hii ni sehemu ya pili, unfortunately ya mwisho ya somo hili. Kwa hivyo nakupa nafasi ya kipekee kabisa kuhakikisha kwamba huondoki na swali, huondoki na dukuduku. Hata kama una changizo, nakupa nafasi hii. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Tumebakiza dakika chache sana kabla team 7 hawajaingia. Angalia simu yako star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ongeza sauti kidogo, nafikiri dada Lois huyo.
Amen, amen.
Amen. Karibu sana, nitakubana ndani ya dakika moja.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo. Amina. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rwela. Tumebarikiwa sana na somo hili la mwiko. Mimi nataka kuongezea tu kidogo kwa ajili ya swala alilouliza mtumishi wa Mungu Georgina kuhusu watumishi huenda wamefanya makosa, watu wanashindwa kusema, lakini katika makanisa kuna utaratibu. Kuna wazee wa kanisa ambao ndio shina la kanisa. Wanaweza wakafanya baraza wakamwambia kama kuna kitu ambacho amefanya makosa. Alafu pia ukirudi kwenye maandiko katika ile Ezekieli 33 unaweza kusoma hata kuanzia mstari wa kwanza, hiyo inaeleza vizuri kwamba kama mtu amefanya makosa na wewe ukajua kabisa, usimwambie. Ingawa huwaga kuna kiwango kwamba mimi labda mtu wa chini sana au labda muumini siwezi kwenda moja kwa moja kumwambia mchungaji kwamba hivi na hivi, hata kama amekula hela ya kanisa siruhusi kusema, hata kama ni wazee, kuna taratibu ambazo zinafanyika. Lakini kwenye maandiko hiyo ninayosema Ezekieli 33, Mungu amesema kwamba kama mtu amefanya makosa na wewe ukanyamaza hukumwambia, anapoingia kwenye ile dhambi wewe utaulizwa katika makosa. Yani siku ya mwisho tuseme kwamba utaulizwa kwa nini ulinyamaza, kwa sababu hiyo kama ni kifo, wewe hiyo damu itakufuatilia. Katika maandiko ndivyo inasema hivyo.
Oh.
Alafu
Amen.
kuhusu ile swala lingine ambalo ameuliza kwamba ndugu yangu ni mnafiki, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tunampenda Mungu, tumeokoka. Kama kweli wewe mtu unampenda, mwambie. Mimi ambavyo ninajua nafsini mwangu kama nampenda Mungu na huyu mtu nataka na yeye akombolewe, nitamwambia hata akikasirika, lakini mimi sitakuwa na hatia mbele za Mungu. Au wakati mwingine ukiona kwamba huwezi, unaweza ukapiga magoti ukaomba Mungu akakupatia hekima jinsi ya kuzungumza naye kwa kumrejesha tu kwa upole kuliko kunyamaza. Kunyamaza umejitwalia shida mbele za Mungu. Amina.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Samahani dada Lois, ile ilikuwa ni Ezekiel ngapi ya mwanzo?
Ezekiel 33, kwa sababu hamna muda wa kusoma, anaweza kuisoma yote, utakuta humo habari ya mtu ambaye amekosea.
Amen.
Maelezo mengi yameelezwa zaidi pale, ufafanuzi upo kwa maandiko ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana dangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Tumeweza kujifunza kitu kingine hapo kwa siku ya leo. Kumbe basi badala ya kuishia kusemanga, kumsemanga mtu na unapata dhambi katika hilo, kumbe unapata dhambi hata kwa kimya vile vile. Kwa hivyo ni vizuri tukiweza ku-air, ni vizuri tukiweza kuvizungumza hivi vitu, ni vizuri kuweza kuwashirikisha viongozi wako na kulizungumza hili kwa adabu tu linafanyika. Nashukuru sana katika hilo, na kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi kabisa zikurudie mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela akizungumza kutoka Dallas katika ile himaya ya pale Umoja Houston, kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu mbili hizi la somo Kusisimua kabisa hili la miiko. Lakini kabla tujaagana, basi kama kuna nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mtumishi mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, aweze kutoa nasaha zake na kutuarisha kipindi kwa siku ya leo kwa sala. Karibu mchungaji.
Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Minister Rwela kwa jinsi ambavyo ametuongoza vizuri sana katika hizi section mbili za mafundisho, lakini pia maswali mbalimbali ambayo yameulizwa, kitu ambacho ningependa kushauri siku nafasi ikipatikana na muda, labda muwe na kipindi maalum kabisa kwa maswali na majibu katika eneo hili, ili pia watu waweze kuangalia mambo kwa undani sana. Lakini jambo moja ambalo dada Georgina ameligusia ni jambo la wachungaji kuwaambia watu ukweli, na mchungaji Rwela ameshalijibu hilo kwa sehemu, naweza nikaongezea hapo kidogo. Ofisi ya kichungaji ni ofisi ngumu sana, pengine kuliko ofisi zilizo nyingi, na ni kwa sababu moja au mbili, watu wanafikiri pengine wachungaji tunajua kila kitu, kumbe sio kweli. Kumbe na sisi wenyewe ni wanadamu na tunajifunza kutoka kwa watu. Mara nyingi unapoletewa swala la ndoa kwa watu wengi, kwa nyakati za siku hizi, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Rwela, siku za nyuma na kwenye maeneo mengine, unakuta jambo hili la kuoana unajulishwa mapema kabisa. Mtu anapojitokeza tu anachumbia, anakimbia kwanza kwa mchungaji wake. Kuna mtu amenichumbia, mchungaji analeta jambo hapo kwako na anakusikiliza mchungaji unapompa mwongozo wa kiroho kukabiliana na hilo jambo. Sasa kwa nyakati tulizonazo, unakuta mchungaji unaletewa taarifa tayari, unakuta hata maharusi ameshapeana mimba, ndio sasa unaletewa taarifa mwishoni pale kwamba tunataka kuoana. Ukija kuangalia uhusiano umekwisha kwenda mbali, wamekwisha panga siku ya harusi, wameshapanga kila kitu. Kwa hiyo mchungaji, kama unatakiwa tu waambiwe hapa, wewe idhinisha, thibitisha. Lakini utaratibu wa ndoa Kikristo, ikiwa ni binti au ikiwa ni kijana amemwona binti, anaona kwanza anataka kumwoa, anakuja kwa mchungaji kwanza kabisa. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Mchungaji analiombea hilo jambo, kijana unapewa mzee wa kanisa ambaye atakuwa anakushauri na kukuguide kwenye swala zima la hiyo process. Na binti mara moja anakimbia kwa mchungaji, kuna kijana ameonyesha dalili hii, kwa hiyo nimekuja kukujulisha, unipe mwongozo. Sasa hilo jambo linakwenda kiroho, kanisa linahusika vizuri na pande zote mbili, linakwenda Kikristo, linakuwa na baraka, linakuwa na afya. Lakini ukiletewa jambo limeshafika mwishoni, na ni kama uweza unafanya au ufanye. Kwa hiyo unajaribu kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia katika hiyo hali ambayo unakuwa umeletewa hilo jambo. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakajua historia ya mtu, labda ni washarika au ni marafiki. Wale watu wanaojua ushuhuda wa mtu husika wanatakiwa wanakuja moja kwa moja kanisani na kutoa taarifa na kuwa tayari kuwa mashahidi unapowaita. Sasa mara nyingi katika ofisi ya kichungaji tunapata mtu anakwambia, mchungaji, unajua kuna kitu hiki na hiki. Sasa tamwita mhusika basi uje uthibitishe hilo. Mchungaji, mimi sitaki kabisa, wewe utajua utakapofanya, mimi usinitaje kabisa, ukinitaja tutagombana mchungaji, hata utaniona tena kanisani. Sasa wewe unatakiwa ukafanyie kazi ambazo huwezi ukazithibitisha, hauna shahidi, hauna mtu yoyote, unatakiwa tu ukafanye hukumu. Hiyo inakuwa ngumu. Lakini ukija ukaleta taarifa, weza za msharika, weza za mtu fulani anataka kufanya jambo fulani, ukaja na vielelezo kwamba jamani, hiki kitu kwa 1 2 3, na niko tayari kuja kusimama na kutoa ushahidi kwamba hili jambo nalifahamu. Hapo sasa unafanya ofisi ya kichungaji inakuwa rahisi kufanya mambo yake. Lakini watu wengi wanazungumza pembeni, hawezi wakaja kwa mchungaji, na akileta kwa mchungaji hataki kuwa shahidi, hataki kuhusishwa, hataka ofisi ya kichungaji ifanye maamuzi.
Isipofanya maamuzi kwa sababu haina ushahidi, yule anapita huko pembeni, nilimtaarifu mchungaji. Kwa hiyo ofisi inakuwa ni ngumu sana kuendesha. Ofisi ya kichungaji hauwezi ukaendesha kwa majungu. Ofisi ya kichungaji unaendesha kwa uwazi. Kama kuna mtu ana jambo, anasema bwana, kuna jambo hili na niko tayari kulizungumzia, au nilishaongea na muhusika hakunisikiliza. Kama dada Lois alivyosema, Biblia imetoa utaratibu wa kuonyana, na Yesu pia alisema ndugu yako akikosa, enenda ukamwonye, ukimsikia umempata, usiposikia ita mtu wa pili, ita mtu wa tatu, liambie kanisa. Huo ni utaratibu. Ezekiel hapo amezungumza dada Lois, ukimwona mtu amekosea, usipomwonya mtu yule akifa kwenye ile dhambi, Biblia inasema ile dhambi yako itawekwa mabegani mwako. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unajua na hukumuonya. Kwa hiyo unaona hapo kila mtu ana nafasi katika kujenga mwili wa Kristo. Lakini ile ofisi ya kichungaji iweze kufanya kazi, ni lazima iwe inafanyia kazi information ambazo mtu anaweza akazisimamia, sio zile za kuhisi alafu anataka wewe hukumu huko yeye bila kumhusisha. Kwa hiyo niseme kwamba nafasi ikipatikana, ni vizuri kukawa na nafasi kubwa zaidi ya majadiliano ya namna hii na wachungaji mbalimbali wakaweza kushare changamoto wanazokuwa nazo katika ofisi za kichungaji yanapokuja maswala mbalimbali, kama mfano wa haya maswali ambayo yameweza kuulizwa hapa, ambayo ni maswali mazuri kabisa, yanatusaidia sisi kama ofisi ya kichungaji, yanawasaidia na washarika kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Ngoja nikatoe baraka za mwisho. Basi Mungu tunayempenda, Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemheshimu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, ameahidi ya kwamba hatatupungukia wala hatatuacha. Jicho lake litakwenda pamoja nasi, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, hasa katika kipindi hiki cha Juma Takatifu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kuweza kurahisisha kipindi kwa siku ya leo. Na nichukue nafasi hii basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja tukimshukuru tena mchungaji Rwela kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika masomo haya wiki hizi mbili, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kwa siku ya leo tena katika kipindi hiki. Kwa kweli naamini tumejifunza pamoja na kimekuwa kizuri kabisa cha kusisimka. Namshukuru sana dada yangu Georgina kwa swali, pamoja na mama yangu Mama Victorina na dada yangu Lois kwa changizo kwa siku hii ya leo. Basi kumbuka kwamba Kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70 wanaingia hewani dakika mbili zijazo. Dakika mbili zijazo Team 70 itakuwa hewani katika namba yao ile tofauti, na wengineo basi ni asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas katika kile kipindi cha Prayer Line. Bible Study itakuwa tena hewani muda na wakati kama wa leo next week katika somo jipya. Tega sikio, tukaribishane pamoja. Tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.